Mama yuko wapi? Mbona leo ameondoka bila kuniaga?
Oh, mama yako katoka. Kwenda kwenye majukumu yake.
Karobo.
Mpango wa kumtafutia kazi Baba Karobo tayari ulikuwa umeshakwisha kusukwa na Kisoda. Lengo zima la Baba Karobo ilikuwa ni aende kule kufanya kazi kwa mchungaji, halafu baadaye aweze kukutana na Karobo kama vile ilivyotokea. Lakini kwa sasa kazi ipo na ni kubwa kweli kweli, kwa sababu tayari Karobo amepoteza kumbukumbu. Sasa je, itakuwaje au itakuwaje kuwaje ili kusudi Baba Karobo aweze kuamini kuwa kweli Karobo kapoteza kumbukumbu, au yule mchungaji atamwambiaje amweleweshe kwamba ni kweli yeye ndiye aliyemgonga na gari kisha akampeleka hospitali? Hapo mambo ni mengi na ni makubwa kweli kweli. Basi hayo yote utayapata hapa. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kuweza kufika hapa, basi nikwambie tu hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukitufuatilia hapa na kuweza kupata update kamili na mambo mengi zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Katika hatua hiyo iliyopita, kuna maswali mengi kweli kweli ambayo yameibuka sana, hasa kwa watazamaji, ukizingatia kwamba ukiangalia hasa kwamba je, huyu mchungaji ni kweli ni mchungaji halisi au ni tapeli? Kwa sababu tuliweza kumuona akiwa anamnyemelea mdada kwa macho fulani hivi ambao alikuwa anamvizia yule mdada wakati anaondoka, lakini pia hata sauti yake kidogo inatupa mashaka kwamba huyu kweli ni mchungaji. Lakini pia swali ambalo linaibuka ni kwamba wakati Sonia alipokuwa kule, ni kwamba mchungaji alienda kupitia nyaraka, halafu kisha akakuta kwamba huyu ameshakwisha kuolewa. Sasa je, huyu ndiye aliyemfungisha ndoa au ni mwingine au kwenye nyaraka? Kwa sababu nyaraka inamaanisha kwamba mfano kama kanisa ni kanisa la Pentekoste, manake huyu inabidi awe na database za Pentekoste ndipo atakapomuona. Ni ngumu sana kuweza kumgundua mtu kwa haraka haraka kwamba amekwisha kufunga ndoa au hajafunga ndoa, kwa sababu sio sehemu ya kusema kwamba una search mtandaoni. Hapana, lazima kuwe na nyaraka ambazo zipo hasa za kikanisa. Je, huyu ana taarifa hizo? Na kama ana taarifa hizo, sasa swali linakuja, kwa nini hajamjua Baba Karobo? Inakuwaje kuwaje hadi anataka kumwajiri ampe kazi? Manake ameweza kupitia taarifa zake na ameweza kumfahamu zaidi, na bila shaka huenda hata alimuuliza kama ni kijana au ameoa. Basi bila shaka huenda kuna vitu vingi sana ambavyo vipo hapo ndani kwamba huyo mchungaji pia ni miongoni mwa wachungaji ambao kiukweli, lakini hatuwezi tukamlaumu. Lakini yote na yote ni kwamba inabidi Karobo aweze kufuata yale maelekezo aliyopewa na daktari kwamba endapo kama akikimbia basi inaweza kusababisha ubongo wake ukarudi kwenye hali yake. Kama akikimbia kimbia akifanyeje, basi hiyo inaweza kusababisha ubongo wake ukarudi kwenye hali yake. Basi hao ndicho kitu ambacho kinakwenda kutokea kwamba Baba Karobo atashangaa sana kutotokea na hali sintofahamu hapo ambayo kidogo itaibua maswali mengi na Baba Karobo hataamini. Ndipo atakaporudi kwa Mdoli kuweza kumwelezea kitu ambacho aliweza kukikuta, kwa sababu hapa kama unavyoona Kisoda yeye anajua kila kitu, lakini yote na yote bado mambo ni makubwa sana ambayo yanahitajika kuweza kufahamika zaidi. Lakini kama nilivyokujuza, nitakuwa nikikufahamisha yale ambayo yanafuata, ambapo hapa tutapata nafasi ya kuweza kufahamu, ambapo kile kitu ambacho kinafuata ni kwamba tukianzia pale Baba Karobo atashtuka sana na kutokea mtafaruku hadi anaondoka. Ataondoka akiwa anashangaa sana, kitu ambacho kitampa maswali mengi zaidi, hasa kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo hali ilivyo. Kiukweli hali ya pale inaibua hisia kali sana kutokana na kitu ambacho unakiona, alafu unaambiwa kwamba amepoteza kumbukumbu. Sasa hivi anaitwa Neema. Yule mchungaji kitu atakachokifanya hatoamini, lakini mwisho wa siku ukweli utafahamika kwamba huyu ndio baba yake na yule ni Karobo. Karobo kwa sasa ukimwangalia ni kwamba amebadilika sana, amekuwa ni mtu wa kitofauti sana, tofauti kabisa na jinsi ambavyo kiuhalisia jinsi ilivyo. Basi na imani mambo yatakuwa mengi na mazuri zaidi, ambapo katika hatua inayofuata. Basi kwa hapa tupate nafasi pia kuweza kuzungumzia kuhusiana na matukio mengine yaliyopita, hasa ukiangazia swala zima la Lemi, ambapo kama unavyoona ameweza kukamatwa sasa, anapelekwa kituo cha polisi kuweza kujibu mashtaka, kwa sababu uchunguzi tayari utafanyika na itaonekana kwamba Na yeye pia amehusika katika mauaji kwa sababu yeye ndio kasababisha swala zima la mapenzi. Kwa hivyo Lemi ana hatia kubwa sana ambayo huenda ikasababisha mambo ya jamii ya ustawi wa jamii yaweze kumchukulia kama mlengo ambaye pia atatumika au anaweza kaingia hatiani, hasa kwa kosa hilo la kuweza kusababisha watu wanaingia kwenye madhara kama hayo. Basi na imani mambo ni mengi kweli kweli, na tutazidi kujifunza vitu vingi kweli kweli kupitia tamthilia hii. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unatunga mkono kwa kusapoti kazi hizi, hasa kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia kuwa miongoni mwa watu ambao utadondosha maoni yako hapo chini ukitujuza hasa ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe unakihisi kingeweza kufanyika au kiweze kufanyika au kiweze kutokea ili kusudi kuweza kuleta hali fulani ambayo ni ya kitofauti na ni nzuri zaidi. Na imani kubwa watu wengi sana wanafurahia na kuenjoy tamthilia hii kwa sababu ni moja kati ya tamthilia ambayo kwa sasa inashikilia nafasi aidha ya kati ya top 10 ambazo tamthilia zinazofanya vizuri kwa sasa. Basi pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako wewe unaipa nafasi gani hii tamthilia ya Binti Yangu kwa sasa kwa hatua hii ambapo ilipofika. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, lakini cha msingi ni kwamba matukio bado hatujaona matukio mengi kweli kweli, hasa tukio zima la kule kwa Fasheni, lakini pia hatujafahamu Rufa ni kipi kinachoendelea, Nasla na nini bado. Katika hatua itakayofuata tazungumzia hao wawili, ambapo kwa sasa kitu cha msingi ni kwamba tayari Mr. Lasa ameshakamatwa na pia kama unavyoona Lemi naye pia akakamatwa kwa kosa zima la kuhusika kwenye mauaji ambayo Mr. Lasa ameweza kusababisha kifo cha mwenzao ambaye ni Kizito, ambapo kama tulivyoona aliweza kupigwa chupa na kuweza kudondoka chini. Kwa hivyo hayo ndio yanayoendelea. Basi tukutana katika hatua inayofuata. Kitu cha msingi ni kwamba kisha unaungana na sisi kubonyeza neno subscribe.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kama lengo la Mama Karobo lilikuwa ni kuhamisha uchawi, hivyo basi moja kwa moja Mama Karobo pia alihusika kuweza kumloga Baba Karobo. Lakini swali linalobaki ni kwamba atakubali kwamba lolote lile litokee hata kumuua Baba Karobo? Lakini kumbuka ni kwamba Mama Karobo bado hajafahamu kuwa Baba Karobo ameshapona, kitu ambacho Mama Karobo atabisha. Mganga atamuuliza, je, wakati unaenda nyumbani ulimkuta Baba Karobo akiwa kwenye kiti? Hapo ndipo Mama Karobo atarejea matukio na kuweza kuona kile kitu ambacho mganga anakisema ni sahihi na ni kweli. Najua na hamu ya kuweza kufahamu vitu vingi, ikiwemo hasa hali ya sasa ya Karobo huko hospitalini, lakini pia maamuzi gani Mr. Lasa aliweza kuyafanya dhidi ya Lemi. Yote hayo utayafahamu hapa. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kuwa unaipenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na Basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network, ni kualike na nikuambie tu kwamba hii ndio sehemu sahihi ambapo tunaweza kupata uchambuzi wa kina, hasa tukianzia katika matukio kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza. Katika hatua iliyopita kumekuwa na sini kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza, hasa ile sini ambayo tuliweza kumuona alikuwepo Mdoli pamoja na Makarobo alipokuja, lakini mambo mengi yaliweza kutokea, lakini kubwa zaidi ambao sini ambao watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kuiona, lakini inaonekana kwamba kile kitu ambacho hawakukiona ni hakijatarajiwa, kitu ambacho watu wengi walitamani kuweza kuona kwamba tukio ambalo lingeweza kutokea basi lingeweza kusababisha aidha hata kifo cha kijana ambaye alikuwa anafahamika kama Kizito, lakini imeweza kuwa tofauti kabisa. Kama ulitazama au kama ulifuatilia, bila shaka uliweza kuona kwamba ni muda mchache tu ambapo aliwakuta Lemi aliweza kukutwa na Mr. Lasa ambaye ni mume wake mtarajiwa akiwa na Mr. Kizito, lakini muda mchache tena tunaonyeshwa tayari Mr. Kizito ameshakimbia. Hatukuonyeshwa kwamba je, ilikuwaje. Basi nikwambie tu kwamba hatukuonyeshwa kwamba ilikuwaje kwa upande wa Mr. Lasa, kitu gani ambacho aliweza kumwambia Kizito, lakini maamuzi ambayo yapi ambayo baadaye iliweza kuonekana kwamba anakwenda kuyachukua, maamuzi gani? Kwa sababu hadi hivi sasa iliweza kuonekana kwamba Lemi ameshampanda kichwani kabisa, huu ni Mr. Lasa. Kwa hivyo ndiyo maana aliweza kuhakikisha anatoka nje kwenda kufanya maamuzi. Je, ni maamuzi gani hayo? Na je, kulikuwa na nini ambacho amekiandaa? Basi hayo yote yapo humo. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweza kualika tuweze kuendelea zaidi. Kitu ambacho Lemi aliweza kuona pale ni kwamba mambo tayari yalikuwa ameshakwisha kuharibika, kwa sababu pale alikuwa hana ujanja kabisa kuweza kujitetea. Kulikuwa hamna namna ambayo angeweza kuifanya kwa kuweza kuzungumza tena, kuweza kumwaminisha Mr. Lasa kwa sasa kwamba yeye ndiye tu mtu wa pekee. Kwa hivyo ukijaribu kutazama, ndio maana Lemi aliweza kuhakikisha anaongea maneno yale kusudi kuweza kuonesha dhahiri kwamba ameshachoka na yeye pia hampendi kabisa Mr. Lasa. Ndio maana alimwambia kwamba ameshamchoka, kila siku visa na nini, mambo ni mengi. Hiyo ilionyesha dhahiri wazi kabisa. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba Mr. Lasa kile kitu hakukichukulia tu rahisi, ndio maana aliamua kufanya maamuzi ya kuweza kutoka nje. Kutoka nje ilikuwa ni hasira, kitu ambacho kitamfanya kwa sasa aweze kumfukuza. Mpango wake ni kuweza kumfukuza na atamfukuza aweze kuondoka Mr. Lasa, aweze kutafuta mpenzi mwingine. Lakini hadi pale tayari alikuwa ameshakwisha kupigwa, lakini alikuelekea yule ambaye ni Lemi atakapoenda sasa ataenda kwa Kizito na kisha mambo atakuwa ni tofauti tofauti zaidi. Moja kati ya tukio ambalo watu wengi sana bado wana hamu ya kuweza kuliona ni swala zima la Karobo kuweza kupona, kwa sababu watu wengi hawajafahamu kwamba hadi sasa hali yake ni ipi, lakini pia kujaribu kutazama kwa sasa kinachoendelea ni kipi ambacho ameweza kukiandaa au ni kipi ambacho kinaendelea. Kumbuka ni kwamba kwa sasa kujaribu kutazama mwanzo hadi mwisho wa tukio hili zima la Baba Karobo kuweza kupona, kujaribu kutazama bado ukweli bado haujafahamika. Kuna baadhi ya ukweli au kitu ambacho watu wengi wana hamu ya kuweza kukiona au kukiweza kukishuhudia kinaweza kutokea, bado hawajaweza kukiona. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yapo ukijaribu kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho hadi hii hatua iliyofikia, na imani kubwa kuna vitu vingi sana. Sasa ukiachana hayo, moja ya tukio kubwa sana ambalo limeweza kuwashtua watu wengi na wameweza kulifikiria sana ni baada ya kumuona Hansi akiwa analia. Kiuhalisia ni kwamba ukijaribu kutazama alikuwa akilia, sio kwamba analia hapa bado hajafanyiwa kitu chochote. Sasa je, kitu atakachokuja kufanyiwa ni kitu gani? Lakini ukiachana yote ni kwamba Makarobo amepanga kuweza kumfanyia kitu huyu ambaye ni Hansi. Sasa anakuja kuhamisha. Je, anakuja kuhamisha kwamba na Hansi aweze kuwa kilema ili kusudi aweze kumtawala? Mambo mengi kweli kweli ambayo yanajitokeza. Kwa hivyo ajiandae Hansi kabisa kitu ambacho kinakwenda kutokea. Na yeye anakuja kuwa kilema, ambapo ukilema wake sasa utakuwa ni changamoto zaidi, hasa kama tulivyoambiwa kwamba mambo yanakwenda kubadilika na yanahamia upande huu wa huku. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vyote vipo huko na vinajaribu kuhakikisha kwamba vitakuwepo. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi na yote ni kwamba watu wengi wanatamani au kuweza kuona kwamba ni kipi ambacho kitakachoweza kutokea, huku mambo yakiwa mengi zaidi, watu wakitamani hasa Mdoli aweze kuolewa na huyu ambaye ni Baba Karobo, kitu ambacho kitakwenda kutokea, huku wengi pia wakijaribu kutazama na kuweza kumwangalia
Mama Karobo akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizunguka huku na huku, mambo yakiwa ni mengi, lakini yote na yote tutahakikisha tunakuletea updates zaidi. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kabisa wa kuweza kuwa na sisi. Basi kwa hapa ningependa niweze kuchukua muda mfupi break kidogo, alafu tutarejea. Kama lengo la Mama Karobo ilikuwa ni kuhamisha uchawi, hivyo basi moja kwa moja Mama Karobo pia alihusika kuweza kumloga Baba Karobo. Lakini swali linalobaki ni kwamba atakubali kwamba lolote lile litokee hata kumuua Baba Karobo? Lakini kumbuka ni kwamba Mama Karobo bado hajafahamu kuwa Baba Karobo ameshapona, kitu ambacho Mama Karobo atabisha. Mganga atamuuliza, je, wakati unaenda nyumbani ulimkuta Baba Karobo akiwa kwenye kiti? Hapo ndipo Mama Karobo atarejea matukio na kuweza kuona kile kitu ambacho mganga anakisema ni sahihi na ni kweli. Najua una hamu ya kuweza kufahamu vitu vingi, ikiwemo hasa hali ya sasa ya Karobo huko hospitalini, lakini pia maamuzi gani Mr. Lasa aliweza kuyafanya dhidi ya Lemi. Yote hayo utayafahamu hapa. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kuwa unaipenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network, ni kualike na nikuambie tu kwamba hii ndio sehemu sahihi ambapo tunaweza kupata uchambuzi wa kina, hasa tukianzia katika matukio kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza. Katika hatua iliyopita kumekuwa na sini kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza, hasa ile sini ambayo tuliweza kumuona alikuwepo Mdoli pamoja na Makarobo alipokuja, lakini mambo mengi yaliweza kutokea, lakini kubwa zaidi ambao sini ambao watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kuiona, lakini inaonekana kwamba kile kitu ambacho hawakukiona ni hakijatarajiwa, kitu ambacho za watu wengi walitamani kuweza kuona kwamba tukio ambalo lingeweza kutokea basi lingeweza kusababisha aidha hata kifo cha kijana ambaye alikuwa anafahamika kama Kizito, lakini imeweza kuwa tofauti kabisa. Kama ulitazama au kama ulifuatilia, bila shaka uliweza kuona kwamba ni muda mchache tu ambapo aliwakuta Lemi aliweza kukutwa na Mr. Lasa ambaye ni mume wake mtarajiwa akiwa na Mr. Kizito, lakini muda mchache tena tunaonyeshwa tayari Mr. Kizito ameshakimbia. Hatukuonyeshwa kwamba je, ilikuwaje. Basi nikwambie tu kwamba hatukuonyeshwa kwamba ilikuwaje kwa upande wa Mr. Lasa, kitu gani ambacho aliweza kumwambia Kizito, lakini maamuzi ambayo yapi ambayo baadaye iliweza kuonekana kwamba anakwenda kuyachukua, maamuzi gani? Kwa sababu hadi hivi sasa iliweza kuonekana kwamba Lemi ameshampanda kichwani kabisa, huu ni Mr. Lasa. Kwa hivyo ndiyo maana aliweza kuhakikisha anatoka nje kwenda kufanya maamuzi. Je, ni maamuzi gani hayo? Na je, kulikuwa na nini ambacho amekiandaa? Basi hayo yote yapo humo. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweza kualika tuweze kuendelea zaidi. Kitu ambacho Lemi aliweza kuona pale ni kwamba mambo tayari yalikuwa ameshakwisha kuharibika, kwa sababu pale alikuwa hana ujanja kabisa kuweza kujitetea. Kulikuwa hamna namna ambayo angeweza kuifanya kwa kuweza kuzungumza tena, kuweza kumwaminisha Mr. Lasa kwa sasa kwamba yeye ndiye tu mtu wa pekee. Kwa hivyo ukijaribu kutazama, ndio maana Lemi aliweza kuhakikisha anaongea maneno yale kusudi kuweza kuonesha dhahiri kwamba ameshachoka na yeye pia hampendi kabisa Mr. Lasa. Ndio maana alimwambia kwamba ameshamchoka, kila siku visa na nini, mambo ni mengi. Hiyo ilionyesha dhahiri wazi kabisa. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba Mr. Lasa kile kitu hakukichukulia tu rahisi, ndio maana aliamua kufanya maamuzi ya kuweza kutoka nje. Kutoka nje ilikuwa ni hasira, kitu ambacho kitamfanya kwa sasa aweze kumfukuza. Mpango wake ni kuweza kumfukuza na atamfukuza aweze kuondoka Mr. Lasa, aweze kutafuta mpenzi mwingine. Lakini hadi pale tayari alikuwa ameshakwisha kupigwa, lakini alikuelekea yule ambaye ni Lemi, atakapoenda sasa ataenda kwa Kizito na kisha mambo atakuwa ni tofauti tofauti zaidi. Moja kati ya tukio ambalo watu wengi sana bado wana hamu ya kuweza kuliona ni swala zima la Karobo kuweza kupona, kwa sababu watu wengi hawajafahamu kwamba hadi sasa hali yake ni ipi, lakini pia kujaribu kutazama kwa sasa kinachoendelea ni kipi ambacho ameweza kukiandaa au ni kipi ambacho kinaendelea. Kumbuka ni kwamba kwa sasa kujaribu kutazama mwanzo hadi mwisho wa tukio hili zima la Baba Karobo kuweza kupona, kujaribu kutazama bado ukweli bado haujafahamika. Kuna baadhi ya ukweli au kitu ambacho watu wengi wana hamu ya kuweza kukiona au kukiweza kukishuhudia kinaweza kutokea, bado hawajaweza kukiona. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yapo ukijaribu kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho hadi hii hatua iliyofikia,
Na imani kubwa kuna vitu vingi sana. Sasa ukiachana hayo, moja ya tukio kubwa sana ambalo limeweza kuwashtua watu wengi na wameweza kulifikiria sana ni baada ya kumuona Hansi akiwa analia. Kiuhalisia ni kwamba ukija kutazama alikuwa akilia, sio kwamba analia hapa bado hajafanyiwa kitu chochote. Sasa je, kitu atakachokuja kufanyiwa ni kitu gani? Lakini ukiachana yote ni kwamba Mama Karobo amepanga kuweza kumfanyia kitu huyu ambaye ni Hansi. Sasa anakuja kuhamisha. Je, anakuja kuhamisha kwamba na Hansi aweze kuwa kilema ili kusudi aweze kumtawala? Mambo mengi kweli kweli ambayo yanajitokeza. Kwa hivyo ajiandae Hansi kabisa kitu ambacho kinakwenda na yeye anakuja kuwa kilema, ambapo ukilema wake sasa